Hello ladies and gentlemen, tuko na rekodi kubwa ambazo zimefanywa na msanii Rayvanny Vanny Boy. Yaani kwa nchini Tanzania hakuna msanii aliyewahi kufikisha rekodi hizi ama kufikia mafanikio haya. Nikianza na jambo la kwanza ambalo halijawahi kufanywa ama mafanikio ambayo hayajawahi kufikiwa na msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Rayvanny bwana, kiuhalisia huyu ndo msanii wa kwanza na pekee mwenye tuzo ya BET hapa nchini Tanzania. Na jambo la pili, Rayvanny ndo msanii wa kwanza kuperform kwenye jukwaa la MTV EMA. Je, kuna msanii gani mwingine ambaye alishawahi kuperform kwa hapa nchini Tanzania kwenye jukwaa la MTV EMA? Jibu lake ni Rayvanny Vanny Boy peke yake. Na jambo la tatu, msanii huyu Rayvanny ndo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwenye platform ya Boomplay. Yani, je, ni nani mwingine kwa rekodi hizi ambazo tunazungumzia vigezo tena kwa ushahidi ulio wazi? Jambo la nne, Rayvanny ndo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwenye YouTube Music. Na jambo la tano, huyu ndo msanii wa kwanza mwenye wimbo uliosikilizwa zaidi Spotify, yani milioni 47, na nyimbo ilikuwa ni Tetema featuring Diamond Platnumz. Na jambo la sita, Rayvanny ndo msanii wa kwanza kuperform kwenye South Sudan Stadium, yani uwanja wa taifa wa South Sudan. Na jambo la saba, huyu ndo msanii wa kwanza kuperform Albania Stadium. Hakuna msanii mwingine alishawahi kuperform kwenye jukwaa lakini pia na uwanja wa Albania Stadium. Na jambo la nane, Rayvanny ndo msanii wa kwanza kushinda DFA Awards. Hakuna mtu hapa Tanzania aliyewahi kushinda tuzo ya DFA Awards. Na jambo la tisa, Rayvanny ndo msanii wa kwanza wa Tanzania kuperform Coca-Cola Arena Dubai. Hakuna msanii aliyewahi kuperform yani kwa hapa nchini Tanzania na kuperform kwenye Coca-Cola Arena Dubai. Na jambo la 10, huyu ndo msanii wa kwanza Tanzania kuperform Accor Arena Paris. Jambo la 11, huyu ndo msanii wa kwanza Tanzania kushika namba 1 Global Trending. Na jambo la 12, huyu ndo msanii wa kwanza kuperform CHAN. Yani kiuhalisia Rayvanny yeye ndo aliyekuwa kiingilio kikubwa katika jambo ambalo limeweza kufanywa na Mtanzania pekee ambaye yeye ndo aliyekuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuperform kwenye michuano ya CHAN. Na jambo lingine, huyu ndo msanii wa kwanza Tanzania kushika nambari 1 Billboard nchini Mexico. Na jambo la 14, huyu ndo msanii wa kwanza kufikisha Reels 800,000 Instagram. Yani kama utabisha basi ni jambo ambalo inabidi wewe mwenyewe uliangalie tena kwa uthibitisho zaidi. Yani ndo msanii wa kwanza kufikisha Reels 800,000 kwenye akaunti yake ya Instagram. Na jambo lingine, huyu ndo msanii wa kwanza toka Tanzania kuingiza views wengi ndani ya masaa 24 dunia nzima. Jambo lingine, huyu ndo msanii wa kwanza kuperform Expo Dubai. Na jambo lingine, huyu ndo msanii wa kwanza Tanzania kufikisha milioni 2 listener kwenye platform ya Spotify hapa nchini Tanzania. Na jambo lingine, huyu ndo msanii wa kwanza kuweka sets stejini kwenye show. Hakuna msanii ambaye alishawahi kuweka sets stejini kwenye upande wa show zake, na huyo ndo Rayvanny Vanny Boy. Na jambo lingine, kiuhalisia ni moja kati ya watu ambao tumezungumzia uthibitisho na vigezo ambazo vinamfanya Rayvanny aonekane kwamba yeye ndo number 1 kwa msanii hapa nchini Tanzania. Vyote nilivyovitaja hakuna msanii wa Tanzania aliyewahi kuvifanya.